Dogo kaza
MWAKITALIMA, habari yako?
Eh bwana, mimi niko poa mwanangu, mambo vipi?
Safi, umeanza na vibe mbona?
Eh bwana, mnyama anaingia makundi hatari, kesho linakufa jitu mapema tu, mnyama anaingia makundi.
We. Kitalima unaanza kutamba leo.
Ndiyo tumebaki kwa ajili ya kuipeperusha Tanzania, bendera ya taifa, bendera ya Tanzania. Mnyama ndio anaiweka nchi kwenye mikono salama kwenye mpira wa miguu.
Unadhani itakuwa rahisi kesho kwa Mkapa, japo ni uwanja ambao mmeuzoea, mnasema hatoki mtu.
Afe Masai, afe Mang'ati, kesho mnyama anaingia makundi. Raha ya ubwabwa ukoko. Ukipika ubwabwa alafu hauna ukoko, huo sio ubwabwa.
Ukifika ubwabwa alafu hamna ukoko?
Huo sio ubwabwa. Ubwabwa, raha ya ubwabwa uwe na ukoko.
Ni nini sasa?
Sasa kesho watakutana na pila biriani, pila kachumbali, pila karoti, pila tikiti, pila embe, pila hambagi. Pasi milioni 350, kilomita 6780 kwenye kisahani Lupaso pale.
Nani anapiga hiyo pasi? Maana kuna Chama, kuna Moses Phiri, kuna Israel Mwenda.
Mwanangu, umeshawahi kucheza draft?
Hapana, naliona tu.
Unaliona sasa kwenye lile draft lina njia zake. Usione tu watu wanacheza draft. Draft lina njia zake. Inapigwa pasi kaskazini, inarudi kusini, inapigwa pasi mashariki, inakwenda magharibi, ikiingia katikati, mwamba jenerali mzee wa saluti Moses Phiri anaweka kwenye kamba. Huku Chama kazi yake kuwalambisha nyasi tu. Ukija unalamba nyasi ya uwanja, unatembea. Ukizunguka kule kwa magician Austin Okla, yeye kazi yake kutoa pasi rula, pasi mpenyezo.
Anaitwa nani huyo? Umesema anaitwa nani?
Magician Okla, hatari sana Austin Okla. Alafu huku namkuta Putin. Umeshawahi kumwona anacheka?
Picha moja tu nimeona Putin anacheka.
Umewahi kuona picha moja tu Putin anacheka? Basi ndio kazi ya Sadio Kanouté. Alafu kuna mtoto injinia Daktari Peter Banda amerudi mwepesi. Yani kesho tunataka tuambie ndugu zetu walioko huko Sudani, manake hatujui watazika huko huko au wataleta msiba huko, watajua wenyewe. Sisi wanajua waliokwenda Sudani, sisi hatuna habari nao.
Kina nani tena watazika? Kitalima hata uombe dua njema.
Nataka nikwambie kitu, Simba peke yake ndiyo kabakiza mwanaume kusimama kwenye mashindano ya kimataifa. Wengine wote wameishaumaliza mwendo. Wengine wote wameishaumaliza mwendo.
Kupindua meza.
Ngoja nikwambie, ukiingia Serengeti, ukiingia Selous, ukiingia Mikumi National Park, ukiingia sijui mbuga yoyote, kila mtalii anayetoka Ulaya, anayetoka wapi, anatamani kumuona Simba kwanza. Ndio maana hata kwenye majezi yao yale wameweka magorofa, wameweka sijui askari wa wapi, wameweka wanyama. Waliogopa kumweka mnyama kwa sababu walijua tu lazima ungurume.
Simba huyo.
Hatari sana mwanangu. Yaani kesho zinaguswa tu. Kama ushawahi kuona picha moja la wewe sijui kama ulizaliwa. Kuna mtu anaitwa Bruce Lee, ana picha yake moja inaitwa The Dragon. Amepiga vibao mpaka vya mateke mule. Sasa ndio kazi ya Chama kesho. Chama kesho anakuita, ukienda anakuambia don't touch me. Unalamba vumbi alafu anatoa pasi. Yaani kesho kama uko nyumbani, kama una mtoto, kama sijui una mwanamke wako, una mwanaume wako, ebu nakwambia je, mbebe mwanao, mbebe jirani, nunua tiketi, njoo tukutane kwenye kisahani Lupaso. Alafu kuna watu wanalalamika, mimi siolewi, mimi sina mume, biashara haziendi.
Kina nani hao?
Unavaa jezi ya utopolo, utaolewa saa ngapi?
Kitalima, MWAKITALIMA, kwani jezi inasababisha?
Utaolewa saa ngapi? Vaa jezi nyeupe, vaa jezi nyekundu, uonekane, uwe na mvuto, dhahabu inang'aa. Sasa utakapovaa jezi tofauti na nyekundu au nyeupe, utachelewa kufika. Ukitaka kufika, vaa jezi ya mnyama. Ukitaka kufika, pendeza. Ukitaka kufika, ukitaka kufanikiwa, basi hamia kwa mnyama. Pila biriani, pila minyamanyama, pila sambusa, pila kacholi, pila bagabaga, Pila minyang'anyang'a, pila kila kitu. Ukitaka kesho utalikuta nyumbani Lupaso kwa Mkapa.
Shukrani sana.
Ile unaambiwa Stade du Lupaso Stado.
Maliza.
Wafaransa wanakuambia Stade di Lupaso. Kesho waje waangalie.
Kifaransa umezungumza baadaye.
Unasema
Umezungumza mpaka Kifaransa, tukutane kesho kwenye mechi.
Wazungu wana hapa hatuna wazungu, sisi ni wabongo tu. Ila kuna wazungu wamekuja wanataka kumuona mnyama kesho ana jambo lake.
Wazungu tena wakina Dejan.
Dejan aliumaliza mwendo.